Bado Askofu Mwamakula amezidi kuwa mwiba mchungu mara baada ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na vivuko vya Kigamboni pale ambapo serikali inahitaji kuweza kuingilia kati kwa ajili ya vivuko hivyo ambavyo vimekuwa ni changamoto. Walio wengi wanaendelea kulalamika kuhusiana na hivyo vivuko kwamba vina uharibifu ama vina havijakaa sawa kwa ufupi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X, Askofu Mwamakula yeye ameandika hivi, amesema hofu imewatanda wakazi wa Kigamboni, Dar es Salaam kufuatia ubovu wa vivuko jioni 19 Juni 2024, boti iliyokuwa inasaidia kuvusha watu ilizunguka bandarini zaidi ya nusu saa iliposhindwa kushusha abiria kutokana na idadi ya watu. MV Kigamboni na MV Kazi zinasaidiwa kuwa viko hoi. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameandika Askofu Mwamakula. Baada ya watu wengi kutoa maoni yao, walikishangazwa na hiki. Mtu wa kwanza alisema, ushawahi kukuta hiyo hali ya kuwa ndani ya patoni ikapatwa na dharura, usiombe ikakuta. Mtu mwingine anasema, ndugu zetu ma CCM hivi ndio kitu gani mnafanya kwa usahihi? Mtu mwingine anasema, nilifuatilia stori ya MV Bukoba kutokana na ubovu, matumaini Mheshimiwa Doc Faustin atakuwa anasoma maoni yetu. Mwingine sema na kujiendekeza, kwani daraja hawalioni mpaka waende mjini na meli, wakati hata baskeli haitoshi. Mwingine sema tunamtengenezea Mwarabu aje aendeshe pia. Wabongo hakuna kitu tunaweza kufanya kwa ufanisi, na hii inatokana na kazi za kupeana kwa kujuana na usimamizi mbovu wa serikali. Haiwezekani mtu unampa kazi hakuna target ya kupima ufanisi wake, hakuna performance analysis, na bado tu tunampatia kazi. Mwingine anasema kuna msemo wa Masai tunasema muai fisi kabla hajala. Sasa viongozi wetu wanataka watu wafe then ndio wanyanyuke. Mtu mwingine akasema aliyeliloga hili taifa alifanikiwa kweli kweli. Mwingine anasema Mungu awasaidie viongozi wetu walioona hili. Rais wetu Samia Suluhu Hassan, hali ya vivuko Kigamboni ni mbaya sana, fanyeni jambo na sisi pia tuweze kupona kupitia hivyo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto hapa ya vivuko ambavyo vimekuwa ni changamoto kwa upande wa Kigamboni pale. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanatoa mchepo wao kuhusiana na hicho ambacho kimetokea, huku Askofu Mwanamapinduzi pia naye aliwahi kuzungumzia hili sakata. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.